Shalom tena watu wa Mungu. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. God bless you everyone. Anayezungumza nawe tena ni rafiki yako Bishop Emmanuel kwa ajili ya part 2 ya yale maombi ya ndoa singles ambao tumeanza jana kutaka kujua ni nini kimefunga maisha yako, kwa nini unashindwa kuingia kwenye ndoa. Watu wa Mungu, you see, kama umeanza yale maombi jana na hata kama haukuona matokeo, maanake umeomba na hakuna kitu chochote kile haujakiona, ulichokiona, haujafunuliwa kitu chochote kile, usikate tamaa wala usiache kuomba, kwa sababu impact ya kiroho, watu wa Mungu, ni kubwa sana. Yaani unapoamua kuomba, maanake kile kitu ulichokiombea kinakuwa kimefanyika kiroho, hata kama hautaona matokeo, kwa sababu wakati mwingine watu wengi kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kuelewa, kuona katika roho, hawaelewi kilichotokea, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho, na ninaamini hivyo. Kwa hiyo kama uliomba yale maombi ya jana, naomba ufanye tena haya leo ambao nataka ni tuyafanye. This is a crucial point, a crucial prayer point ambao I need everybody to pray. Nataka watu wa Mungu tushughulike na covenants. Ieleweke kwamba hakuna roho yoyote inayofanya kazi nje ya agano. Kwa kama kuna kitu kinakuzuia, hicho kitu ni cha kiroho. Kama kuna tatizo lipo, hilo tatizo ni la kiroho na hilo tatizo limesababishwa na roho. Chochote kinacho, iwe umechelewa kuingia kwenye ndoa, iwe unapata watu wanaondoka, iwe haupati watu, chochote kinachohusika na tatizo lako la ndoa ni cha kiroho, ni roho. Hilo tatizo ni roho, na hakuna namna roho inaweza ikafanya kazi kama haijaja kwenye agano. Kuna namna hiyo roho ilikuja kwenye agano na wewe ili kukuzuia kwenye hicho kipengele cha ndoa. Kwa hiyo kuna uwezekano wewe umefunga agano na hiyo roho, au hiyo roho imefunga agano na ndoa yako, au pia hiyo roho imefunga agano na muda wako wa ndoa. Kwa hiyo ili uweze kuzuiliwa kuingia kwenye ndoa, vitu hivi vitatu vitafanyika. Moja, aidha vinaweza ikafanyika. Moja, hiyo roho ya kukuzuia kwenye ndoa ifanye agano na wewe. Mbili, hiyo roho ifanye agano na ndoa yako, maanake kuna kitu kilifanyika na ndoa yako ikafungwa kwenye agano. Tatu, au kuna kitu kilifanyika, ile roho ikafunga agano, ikafungwa kwenye agano na majira yako. Kwa hiyo kila majira atakapofika kuna kitu kitatokea. Kwa hiyo I mean, kwa sababu kwa hiki tunachokielewa sasa kwamba roho yote itakayofanya kazi, na roho ni tatizo lolote lile la ndoa unalolifahamu, iwe limesababishwa na nini, nataka tushughulike na roho zote zinazofanya kazi na kukuzuia usiingie kwenye ndoa. Watu wa Mungu, nataka waombaji serious ambao watang'ang'ana. Ujue wale watu ambao hawajazoezwa kuomba hawataelewa, lakini nahitaji watu wang'ang'ane sana. Kwa nataka tuende kwenye maombi. Prayer point yako, mimi ninachokupa hapa ni mfano, ni kivuli cha kile kitu nachotaka kukifanya, kwa sababu video hainiruhusu kurekodi ndefu sana, ndio maana unaona nakimbia haraka, alafu nakupa zile key prayer point. Kwa hiyo utakaa kwenye muda mrefu kwenye prayer point muda mrefu sana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya day 2, mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya pili. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu, ninajua utakwenda kunijibu kwenye haya maombi, ninajua Mungu utakwenda kunijibu kwenye haya maombi. Mwambie Mungu utakwenda kuachilia majibu yangu. Mwambie Mungu, ninakuomba ukajibu maombi yangu, ninaomba ukajibu maombi yangu. Mwambie Mungu, maombi yangu yote ya ndoa ambayo nimekwisha kuyatoa, haya na mengine, ninaomba ukayajibu mwaka huu. Mungu, sadaka zangu zote ambazo niliwahi kuzitoa kwa ajili ya eneo hili la ndoa, naomba Mungu ukazijibu. Naomba Mungu ukazijibu. Natamani uombe kipengele hicho, muombe Mungu akajibu maombi yako ya ndoa na akajibu sadaka zako zote ulizowahi kuzitoa kwa ajili ya ndoa mwaka huu. Kwa nini nataka uombe tena hayo maombi na hizo sadaka? Ni kwa sababu hata yale maombi yako uliyoyaomba yanahitaji kuombewa tena. Kwa hiyo ombea hayo maombi yako yote ambayo uliwahi kuyaomba na yale ya jana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, ninakuja tena mbele zako usiku wa leo, nafuta kila agano lililopo kati yangu na ndoa yangu, agano lolote baya linalofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kunizuia nisiingie kwenye ndoa, ninalifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Agano lolote nililolifanya kati yangu na roho yoyote ile inayonizuia nisiingie kwenye ndoa, hilo agano ninalifuta, hilo agano ninalifuta. Kila agano la kiroho, kila agano la kiroho, maagano yote yaliyofanywa na roho za mizimu kule kwetu, maagano yote yaliyofanywa na roho za kifamilia, kila agano lililofanywa Kati yangu na mwanaume yote au mwanamke yote niliyekutana naye kimwili, linalonizuia leo nisiingie kwenye ndoa. Agano lolote lililofanywa mahali popote pale, kwenye ardhi, kwenye nchi, kwenye nchi kavu, kwenye bahari, kwenye misitu, kwenye milima mikubwa, agano lolote la kiroho lililofanywa baharini kwa ajili yangu na roho za baharini ili nisiingie kwenye ndoa, hilo agano leo nalifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Napambana na maagano yote, napambana na maagano yote, nafuta kwa maagano yote, nafuta kila agano la kiroho, nafuta kila agano la kiroho linalopingana na roho yangu. Leo nalifuta, leo nalifuta. I nullify it, I nullify it, I nullify it, I nullify it kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kila agano la kiroho lililopo kati yangu na majira yangu ya ndoa nalifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, nalifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Agano lolote la kiroho lililopo kati yangu na ndoa yangu nalifuta, nalifuta, nalifuta. Agano lolote linalopinga watu wazuri kuja kwangu nalifuta, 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 nalifuta. Agano lolote linalopinga kwamba nisifanikiwe kwenye eneo la ndoa nafuta hayo maagano. Nasema maagano yote mabaya yaliyopo yafutike kwa damu ya Yesu. Naenda kwenye ulimwengu wa roho, nafungua kurasa za kwenye ulimwengu wa roho, naenda kwenye vyumba vya kiroho vya ndoa, naenda kwenye chumba cha destiny yangu ya ndoa, nafuta kila agano la ndoa, kila agano la ndoa, kumbukumbu zote za maagano mabaya ya ndoa nayafuta, nazifuta, nazifuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta uhalali wake, nafuta uhalali wake, nafuta uhalali wake, nafuta uhalali wa kila agano lililopo, nafuta kila uhalali wa agano lililopo, agano lolote lililopo nafuta uhalali wake kwa nguvu katika damu ya Yesu, kwa nguvu katika damu ya Yesu, kwa nguvu katika damu ya Yesu, kwa nguvu katika damu ya Yesu. Kumbukumbu za hayo maagano nazifuta, kumbukumbu za hayo maagano nayafuta, maagano yaliyofanywa na wale walionitangulia, mababu na mabibi, wale walionitangulia wakafunga eneo la ndoa, nafuta hayo maagano, hayatafanya kazi. Leo nasimama kwenye ulimwengu wa roho kama kuhani, nafuta hayo maagano kwa damu ya Yesu. Hayatasimama, hayatakuwa, hayatasimama, hayatakuwa, hayatasimama, hayatakuwa. Nasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, chochote kinachonifunga nisiingie kwenye ndoa, agano lolote lililopo, I nullify it, I nullify it, I nullify it, I nullify it, I nullify it. Backfire, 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 backfire. Futa, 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 futa kwa bidii. Ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Futa, futa, futa. Usijali unachokiomba, omba katika roho. Futa kila agano. Futa kwa nguvu, futa kwa roho, futa kwa roho, futa kwa roho, futa kwa roho, futa hayo maagano, yafute, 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 yafute maagano yaliyopo kati yako na wanaume wa kiroho, wanawake wa kiroho. Futa kati yako na mwanaume yote wa mwingine au mwanamke yote wa mwingine. Futa, futa, futa maagano ya damu, maagano ya damu. Yoyote aliyefanya agano lolote la kukuzuia kuingia kwenye ndoa, maagano ya kichawi, futa, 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 futa maagano ya kiganga, futa maagano ya laana, mizimu ya kule kwenu, roho za kule kwenu, futa, futa, futa maagano yaliyofanya kati yako na bibi yako, babu yako, mama yako, futa hayo maagano. Nasema chapa mikono yako, omba, omba, futa, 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 nafuta, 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 hali itasimama, ndoa yangu ikaachiliwa, ndoa yangu ikaachiliwa, ndoa yangu ikaachiliwa, nikawe huru, nikafunguliwe, nikafunguliwe kwenye hichi kipengele cha ndoa katika omba, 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 ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, omba, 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 omba. Tumia dakika nyingi kuomba, angalau hata nusu saa, omba ile ombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati ukimaliza haya maombi, omba kwa muda wa kutosha, futa futa maagano yote, usiache hata moja. Natamani tena, najua jana ulitoa sadaka, leo toa tena, mwambie Mungu, hii sadaka ninayoitoa leo ni kwa ajili ya agano lolote lililopo lililonizuia kuingia kwenye ndoa. Natamani ufute hayo. Watu wa Mungu, agano lazima lifutwe kwa sadaka na maombi. Futa hayo maagano, alafu toa tena sadaka yako 0768 20 58 71. Wewe fuata mwongozo unaokupa, utakusaidia sana. Toa tena sadaka yako 0768 20 58 71, M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Usisahau siku ya Jumamosi hapa Dar es Salaam kuanzia saa 9 alasiri mchana tutakuwa na semina maalum kabisa ya singles wote hapa Mbezi Beach Goigi, mahali ni Mateo Hall. Saa 9 kamili alasiri tutaanza semina hii Mbezi Beach Goigi, Mateo Hall. Usikose semina hii kesho, lakini tutakuwa na semina pia Ijumaa, tunaanza saa 12 jioni mpaka saa 1:30 usiku. Lakini siku ya Jumamosi tutaanza saa 9 alasiri mpaka saa 12:30. Mahali ni Mbezi Beach Goigi Mateo Hall. Hii semina ya Jumamosi ni ya singles wote na wanandoa wote. Tumeweka hiki kipengele maalum kwa ajili ya singles na wanandoa wote ili tushughulike tena na hili eneo la ndoa. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki ulianza haya maombi, endelea kung'ang'ana. Day 3 kesho nitakuja tena. Kumbuka day 5 nitakuja na maombi hapa kwa siku zote 5. Usiache kutoa sadaka yako kwa ajili ya maombi haya. Shalom, God bless you.